The path of purpose starts with trials.
Njia ya kusudi inapitia mitihani.
After defeating Goliath,
Baada ya kumshinda Goliati,
did David become king immediately?
je, Daudi alikaa kwenye kiti cha enzi kwa mara moja?
No, instead,
Hapana, badala yake
he ran for his life.
alikimbia kwa ajili ya maisha yake.
He hid in caves.
Alijificha mapangoni.
He was betrayed.
Alisalitiwa.
He cried.
Alilia.
Maybe you're in a tough season,
Labda uko kwenye kipindi kigumu,
struggling at school,
unahangaika shuleni,
facing problems at home,
unapitia matatizo nyumbani,
feeling discouraged spiritually.
unajihisi umezorota kiroho.
But don't give up.
Lakini usikate tamaa.
God didn't bring you this far to leave you.
Mungu hakukuleta mbali hivi kukuacha.
Even in the lowest moments,
Hata katika nyakati zako za chini,
He's building your strength, your humility, and your faith.
anakujenga kuwa na nguvu, unyenyekevu na imani imara.
Even though I walk through the valley,
Japokuwa ninapitia katika bonde la uvuli wa mauti,
I'll fear no evil.
sitaogopa mabaya.
Psalms 23 verse 4.
Zaburi 23 mstari wa 4.
Pathfinders with purpose honors God and others.
Mtafuta njia mwenye kusudi umheshimu Mungu na watu wengine.
David had the chance to kill King Saul, his enemy,
Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Goliati adui yake,
but he didn't.
lakini hakufanya hivyo.
I'll not lay my hand on my Lord because the Lord anointed.
Sitaunyoosha mkono wangu juu ya Bwana wangu, kwa maana yeye ni mpako wa mafuta wa Bwana.
1 Samuel 24 verse 10.
Samueli wa kwanza 24 mstari wa 10.
Pathfinders with purpose honors their pastors, leaders, and parents, and people with they not disagree with. Why?
Mtafuta njia mwenye kusudi waheshimu wachungaji wao, wazazi, viongozi na wale wasiokubaliana nao. Kwa nini?
Because we serve God first.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu kwanza.
The end never justifies the means.
Mwisho hauhalalishi njia.
We live by God's standard, but not the world's.
Tunaishi kwa viwango vya Mungu, sio vya dunia.
Amen, church.
Amina kanisa.
Amen, church.
Amina kanisa.